Ikija adhana, Allahu akbar, Allahu akbar, mko watu 15, 10 wakaenda msikitini, watano wasiende msikitini. Adhana walisikia kuisikia? Eh? Sasa hao watano watasalimika? Agizo kutoka pale ni Allahu akbar, Allahu akbar, Allah mkubwa, Allah Allah mkubwa. Wala hajaambiwa mtu kwa jina lake pale kwamba fulani nenda ukafanye ibada. Limetangazwa tangazo tu la ukubwa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, watu wapokee ukubwa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watakaosema mimi ndio mkubwa kuliko Mwenyezi Mungu, ndio wale wanaokaa hawaendi msikitini. Yaani ukubwa wa Mungu yeye haukubali. Yeye abaa wastakbara, yeye anakataa na anajivuna. Haendi kuswali, amekataa ukubwa wa Mungu na amejivuna. Na ndio Mtume salama akatwambia tofauti ya sisi na mushrik nini? Si swala. Tumeelewana hapo? Tofauti na mushrik ni swala. Kwa hiyo wale wamejivuna, wamekataa kwamba wao hawamkubali Mwenyezi Mungu mmoja, wao na Mungu wao. Kwa hiyo wakana mina kafirina, akawa miongoni mwa makafiri. Wakulna, na tukaendelea, wakulna, na tukasema, ya Adam, ewe Adam, skun anta wa zawjuka aljanna, kaa wewe katika janna, wewe na mke wako, kaa katika bustani ya peponi, tena wewe na mke wako. Mwanamke hakuhusika katika swala kutoa ilmu. Aliyehusika kutoa ilmu ni Adamu alayhi salam. Lakini kwa kuwa mwalimu anaye mke, sasa amepandishwa hadhi, amepandishwa cheo. Na mtu yote amepandishwa cheo na akapewa uhamisho kuhamia eneo moja kwenda eneo jingine, lazima ahame na familia yake, ndivyo sivyo? Akiteuliwa balozi aende Marekani, maana yake ni familia yako yote imeteuliwa. Kwa nini? Kuhama, si ndio? Hawana mwisho peke yake, anahamishwa na familia yake. Kwa hiyo Adam baada ya kupewa tunzo ya heshima na malaika na kupewa hadhi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba kwanza ukakae peponi, kwa hii elimu unatoa wewe, kwanza unastahili kukaa peponi, ukastarehe kwanza. Haya malipo ya hatua ya kwanza tu, lakini hatua ya mtihani pia. Mwalimu katika mtihani, katika mwalimu mkuu ni mwalimu Adam kwa malaika, lakini Adam ni mwanafunzi kwa Allah. Tunaelewana mpaka hapo? Adam ni mwalimu kwa malaika, eh? Lakini Adam ni mwanafunzi kwa nani? Kwa Allah. Kwa hiyo mwalimu mkuu akaamua kumpumzisha mwanafunzi wake janna, lakini akamwambia kaa wewe na mke wako, kakaeni peponi wewe na mkeo. Na mtu yote akiteuliwa kwenye cheo chochote hapa duniani, ukiteuliwa kuwa waziri naona kaa Kinuni, serikali ya kuhamisha Kinuni na familia yako. Nasikia Sheikh Habibu, nasikia anaondoka hapo. Tulikuwa naye Kinuni, za kuja Prado za muhamisha kwa nafasi aliopewa kinchi, anahamishwa. Na bakia kuangalia magodoro na yale mabovu yote anaachwa. Haya acha. Unahama wewe tu, vifaa vyote vikubakia huko nyumbani viko. Wewe nyumba acha hapa hapa na vitu vyako. Na Adam ameondolewa sehemu moja na kupelekwa sehemu nyingine ya kwenda kuishi katika pepo yeye na mke wake. Na kwa sababu bado ni mwanafunzi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mtihani anao tu. Lazima hapo mtihani apasi au afeli. Na ndio maisha tunavyoishi sisi, ya kupasi au na kufeli. Alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala.
Tupo hapa katika mtihani wa kujaribiwa katika kifo na uhai. Lengo ni kutahiniwa tu, tuonekane vipi katika uhai wetu na siku ya kufa kwetu tutakuwaje, matendo yetu yalikuwa vipi hapa nyuma yetu, tulikuwa na mazuri au tulikuwa na mabaya? Ndio mtihani wenyewe. Kwa hiyo Adam akatahiniwa kwa mazingira mazuri, mazingira ya janna na makazi mazuri na vyakula vizuri. Akatahiniwa kwa mambo hayo.